Magole ndipo alipoanza elimu yake ya msingi na alipomaliza elimu ya msingi mwaka 1993 akaolewa Magole. Na marehemu alizaa watoto 6 na waliokuwa hai ni watatu na waliofariki ni watatu.
Leo ni siku ambayo Mungu wetu ameiandaa tuwepo. Wakati mwingine tunaweza tukaona kama tumekuwepo kama kwa bahati mbaya, lakini ni mpango wa Mungu kuwepo kwetu. Lakini pia kwa kukusanyika kwetu kuna makusudi ya Mungu ambayo aliyoyapanga tukusanyike siku ya leo, na kuna kitu ambacho tunajifunza siku zote, na hiki kitu tunachojifunza hakuna mtu atakayeweza kukizoea. Maadamu kila inapotokea lazima tuwe tunajifunza kitu kipya. Kwa siku hii ya leo ndugu yetu ametoweka, na sisi taratibu zetu tulizo nazo, hatuna taratibu ya kuweza kumwombea marehemu, kumtoa katika eneo fulani na kumpeleka eneo lingine ambalo Mungu alilolikusudia.
Bwana Yesu asifiwe. Ijue safari yako. Najua kuna watu mara nyingi wanajua walikotokea, lakini kwa habari wanakoenda hawajui. Maisha yako unayoishi yanatengeneza mpango wa kule unakokwenda, iwe kijana, iwe baba, iwe mzee. Lakini vile ambavyo utajiandaa leo, vile ambavyo utayaruhusu maisha ya kimungu katika maisha yako, vile ambavyo utaruhusu ile tabia ya kimungu ndani ya maisha yako, vile ambavyo utayaachilia maisha ambayo yatamtukuza Mungu katika dunia, vile ndivyo ambavyo itakavyokuwa kule unavyoenda. Bwana Yesu asifiwe.